Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, unaweza kusema vita ya Champions Hassan Mwakinyo dhidi ya Mafia Boxing Promotion chini ya mkurugenzi wake Ali Zayumba, na hii vita imekuwa kubwa. Hatimaye tunaweza kushuhudia kwa mara nyingine tena ikihamia Novemba 16 mwaka huu 2024, na hii ni baada ya pande zote mbili kwa nyakati tofauti kutambulisha mapambano yao ambayo yatafanyika katika wakati mmoja. Nazungumzia Novemba 16 mwaka huu 2024. Kama unakumbuka vizuri, wote hawa ni watu kutoka pale Tanga, na hizi familia mbili zimekuwa katika migogoro kwa muda mrefu sasa, lakini mgogoro wao mkubwa ulichomoza zaidi mbele ya waandishi wa habari, lakini pia mbele ya jamii, mbele ya mashabiki wa mchezo wa masumbwi baada ya Hassan Mwakinyo kugomea pambano lake mwaka jana kwa kutaka kampuni ya Mafia Boxing Promotion ambayo ilikuwa sehemu ya wadhamini wa pambano lile ambalo lilikuwa limeandaliwa na Puff Promotion kwamba kampuni hiyo isihusishwe kwenye pigano lake dhidi ya Julius Indongo, na kweli hatukushuhudia pambano lile likifanyika. Hapo mambo yalikuwa mengi sana, lakini tukashuhudia wadhamini Mafia Boxing Promotion wakishirikiana vizuri na Puff, na Hassan Mwakinyo hakupanda ulingoni ile siku. Lakini pia tangu hapo pande hizi zote mbili zimekuwa kwenye uhasama mkubwa zaidi mpaka imepelekea kwamba alipo Hassan Mwakinyo na familia yake ya Mogadishu, Mafia Boxing Promotion hawatii miguu, lakini pia ilipo Mafia Boxing Promotion na familia yake, basi Hassan Mwakinyo na Mogadishu family hawatii miguu. Nikukumbushe tu kwamba Oktoba 28 mwaka huu 2024, Hassan Mwakinyo kupitia kampuni ya Amoma Boxing Promotion wao waliweza kutangaza kurejea ulingoni Novemba 16 kwa Hassan Mwakinyo ili aweze kutetea ubingwa wake wa WBO Africa kwenye uzito wa kati katika ukumbi wa Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Lakini pia katika hali ya kushangaa hasasa kwa mashabiki wa mchezo wa masumbwi, Novemba 3 mwaka huu 2024 tukashuhudia pia Mafia Boxing Promotion wakizungumza na waandishi wa habari kupitia mkurugenzi wao Ali Zayumba akitangaza pia kufanyika kwa pambano la masumbwi pale Tanga Novemba 16 kama tarehe ya Hassan Mwakinyo, pambano ambalo litapigwa Mkwakwani Tanga, na pambano hilo limepewa jina la Ngumi ya Tanga. Yes, Hassan Mwakinyo atacheza Novemba 16 Warehouse Masaki, Dar es Salaam, lakini pia Mafia Boxing Promotion nao watakiwasha tarehe 16 pale Mkwakwani Tanga. Mambo yatakuwa mazito kweli kweli. Sasa hii haitakuwa kwa mara ya kwanza, hii itakuwa kwa mara ya pili nadhani kama sikosei, kuweza kufungana tarehe moja kati ya Hassan Mwakinyo na wahasimu wake Mafia Boxing Promotion. Kama unakumbuka vizuri, Januari mwaka huu 2024 tarehe 27 Hassan Mwakinyo alipata nafasi ya kupanda ulingoni pale visiwani Zanzibar dhidi ya bondia Elvis Ahog, bondia yule kutoka nchini Ghana, pambano ambalo lilikuwa limeandaliwa na promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, Peak Time Media chini ya Meja Seleman Semonyu. Hassan Mwakinyo akawa ametwaa ubingwa wa WBO Africa. Ilikuwa tarehe 27 Januari mwaka huu 2024. Lakini pia tukashuhudia pambano pale Tanga tarehe hiyo hiyo tarehe 27 Januari mwaka 2024 ambapo Mafia Boxing Promotion walikuwa wameandaa pambano la kimataifa pia ambalo lilimhusisha Ibrahim Class kutoka nchini Tanzania akizichapa dhidi ya bondia Israel Kamwamba, bondia huyu raia wa nchini Malawi. Kwa hiyo watu wakawa wamezungumza mambo mengi sana, kwa nini imekuwa hivi na nini, lakini huu ndio uhasimu wa watu hawa kutoka pale Tanga wakiwa wanaendelea kulindima kwenye ushindani huu ambao kila mmoja anazungumza kwa wakati wake. Sasa kwenye maswali ya waandishi wa habari, watu wakataka kujua ni kitu gani ambacho kimewasibu Mafia Boxing Promotion nao kutangaza tarehe ya pambano lao pale Tanga, tarehe ambayo Hassan Mwakinyo naye atapanda ulingoni. Majibu yakawa haya hapa kutoka kwa mkurugenzi wa Mafia Boxing Promotion wakati akijibu maswali ya waandishi wa habari.
Sisi baada ya kumaliza fight hapa, labda nikujibu vizuri, tulifanya sherehe sababu mabondia wengi wa Mafia Boxing ni vijana ambao wanaishi Tanga. Tukaamua kuwapeleka nyumbani kwenda kusalimia. Sawa sawa. Mwanzo mwanzo nafikiri tarehe ilikuwa tarehe 10 na tarehe 7 8 baada ya pambano kumalizika. Sherehe zile pia zilipokelewa na serikali ya mkoa wa Tanga, walipokea vizuri sana. Wao wenyewe serikali wakapanga tarehe hiyo, tarehe 16 mwezi wa 11. Sio sisi Mafia Boxing, tuliona vizuri. Tarehe 16 mwezi wa 11 ni serikali ya mkoa wa Tanga kuona kwamba kutoka tarehe 16 mpaka tarehe 27 hakuna siku nyingi hapa. Lazima siku pekee ambayo tungeweza kuandaa fight hii ni tarehe 16. Kwa tarehe ilipangwa Kabla ya hayo ambayo niwasema wewe. Sasa sisi tunafuata maelekezo ya serikali, ni viongozi wetu, hatuwezi kuwavunjia heshima. Tumetekeleza maagizo yao kuelekea tarehe 16 mwezi wa 11. Haya mengine nafikiri tutaachia wengine ambao wao wanaofahamu zaidi kuhusu tarehe 16 mwezi wa 11. Sifahamu kiundani zaidi, ninachofahamu mimi tarehe 16 mwezi wa 11 Mafia Boxing Promotion kuna pambano Tanga. That's all. Viingilio vyetu ni rafiki sana na tumejaribu kuwafikia watu wote, hatukuangalia tu watu ambao wenye uwezo fulani, hapana. Viingilio kawaida itakuwa ni shilingi 5,000, lakini VIP itakuwa ni shilingi 10,000. Viingilio vyetu kawaida ni shilingi 5,000, lakini VIP itakuwa ni shilingi 10,000 pale Tanga katika uwanja wa Mkwakwani. Zawadi sisi kama tutakuwa live, iko confirm kupitia kwanza Mafia Online TV.
Channel.
Hii itakuwa live kupitia Mafia Online TV. Bado tupo katika mazungumzo na baadhi ya media, tuangalie nani ataweza kushika nafasi hii kwenye kurusha. Nafikiri ndani ya siku mbili itakuwa lishamalizika hili swala na tutapata taarifa tu, wala hakuna wasiwasi kuhusu hilo. Kuhusu zawadi nafikiri sisi Mafia Boxing Promotion tunao utaratibu wetu ambao tumejiwekea kwenye kuwapa motisha au hamasa vijana wetu. Hii hapa safari hii tutaiacha kama ipite, lakini zawadi zile kubwa zaidi zitakuja Desemba phase 2 na kocha mama phase 2. Hii ni phase 1 ambayo imepita, lakini kuna phase 2 Desemba, tutawaambia wapi baada wakati wake hujafika. Lakini zawadi tunazo ndogo ndogo tu ambazo tumeziandaa kwa vijana wetu hawa kuelekea pambano hili. Hii itabaki kuwa kwetu management ya Mafia Boxing, tutajua jinsi gani ya kulikamilisha hili. Lipo kama kawaida kwa vijana wetu, wala hakuna wasiwasi juu ya hilo.
La mwisho
Kuhusu
tarehe iliyodondokea pia kuna pambano.
sisi baada ya kumaliza fight hapa, labda nikujibu vizuri, tulifanya sherehe sababu mabondia wengi wa Mafia Boxing ni vijana ambao wanaishi Tanga. Tukaamua kuwapeleka nyumbani kwenda kusalimia. Sawa sawa, Mwanzo mwanzo nafikiri tarehe ilikuwa tarehe 10 na tarehe 7 8 baada ya pambano kumalizika. Sherehe zile pia zilipokelewa na serikali ya mkoa wa Tanga, walipokea vizuri sana. Wao wenyewe serikali wakapanga tarehe hiyo, tarehe 16 mwezi wa 11. Sio sisi Mafia Boxing, tuelewana vizuri. Tarehe 16 mwezi wa 11 ni serikali ya mkoa wa Tanga kuona kwamba kutoka tarehe 16 mpaka tarehe 27 hakuna siku nyingi hapa. Lazima siku pekee ambayo tungeweza kuandaa fight hii ni tarehe 16. Kwa tarehe ilipangwa kabla ya hayo ambayo niwasema wewe. Sasa sisi tunafuata maelekezo ya serikali, ni viongozi wetu, hatuwezi kuwavunjia heshima. Tumetekeleza maagizo yao kuelekea tarehe 16 mwezi wa 11. Haya mengine nafikiri tutaachia wengine ambao wao wanaofahamu zaidi kuhusu tarehe 16 mwezi wa 11. Sifahamu kiundani zaidi, ninachofahamu mimi tarehe 16 mwezi wa 11 Mafia Boxing Promotion kuna pambano Tanga. That's all.
Watu hawasemi, na nyinyi kwa bahati mbaya waandishi wengi mmekosa uwezo wa kuyachimba maswali. Yaani leo imeuzwa nyumba Kigamboni, mtu kagawiwa milioni 30 na ya pasi yake ananunua kamera na yeye anakuwa na online TV. Kwa hiyo vitu wanavyoviona ni kuchafua watu ndio vinaleta heshima, lakini kuna vitu vinatija. Kwa mfano, mimi nimechukua hii title tangu hii nchi ipate uhuru, hamna bingwa aliyewahi kumiliki WBO Africa. Kwa hiyo uwekezaji wake huu sio mdogo. Leo tunaweza kuona kitu kikubwa Diamond akiwa anaelezea namna anavyowekeza kwenye mziki, mnaona ni hela nyingi, na kwenye boxing ni hivyo hivyo. Nishangaa sana mtu mmoja fala juzi ananiuliza kwamba siku moja hakudhani kwamba kunaweza kufika hata milioni 300 katika kuwekeza boxing kama vile alikuwa anafikiria pambano zima mpaka likamilike labda limetumia milioni 15 hivi. Nilikuwa natamani nimpige hata kibao, lakini nikaona sio kitu kizuri. Kwa hiyo pia muwe mnachimba hivi vitu, muwe mnajua vina maana gani. Uwekezaji sio mdogo. Mapromota wengine wanajinasibu tu kufanya vitu alafu vinawaishia njiani, wanatafuta excuse kututia ubaya, lakini hawasemi kama hawawezi kumiliki title, sio kama kumiliki mkanda wa suruali. Wadhamini waje, hela haimtoshi mtu.
Bakhresa tajiri kafanikiwa sana, lakini sasa hivi auza ukwaju. Umeelewa bwana? Kwa hiyo maana yake nini? Hela hazitoshi mtu. Kwa hivyo wadhamini waje, milango iko wazi, tuendelee kufanya kazi. Asante.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.